Dunia imeshtuka baada ya Trump kutambulisha sneakers zake. Mi naitwa Soudy Brown na kukaribisha kwenye Global Gossip na Soudy Brown. Former US President billionaire Donald Trump hivi karibuni amezindua a line of high top sneakers ambayo pea mojawapo imeuzwa kwa bei ya dola 399. Kwa sasa hivi ni sawa na shilingi za Kitanzania 1,011,465, sawa na Kenya shillings 57,655. Katika speech aliyoitoa wakati akitambulisha biashara yake hii mpya hivi karibuni, Trump amesema viatu hivyo ni kitu alichokuwa akikizungumzia kwa takriban miaka 12 mpaka 13 iliyopita. Kwenye uzinduzi huo, Trump alitokeza na pair ya sneakers hiyo mojawapo mbele ya mabango yenye website inayoitwa gettrumpsneakers.com. Ukiingia ndani ya website hii maalum kwa ajili ya kuuza sneakers za Trump na bidhaa zake nyingine, kuna aina tatu za sneakers. Ile aliyoingia nayo kwenye uzinduzi inaitwa The Never Surrender High Top Sneaker ya rangi ya dhahabu. Ilichukua masaa machache sana zikaisha sokoni, yani kwenye website hiyo, na zilikuwa pea 1,000 tu, price 399 USD. Aina nyingine za sneakers za Trump ni T-Red Wave na kuna POTUS 45, kila moja inauzwa dola 199. Kuna manukato ya Trump yanaitwa Victory 47 Cologne by President Trump na Victory 47 Perfume by President Trump. Usipofanikiwa kupata bidhaa hizi katika muda huu, itakubidi usubiri mpaka June, Julai na August. Hapo ndipo utaweza kukutana nayo kwenye maduka mbalimbali. Kwa Afrika hapa ni former president gani akitoa mavazi ya vijana ya takiki?
Will you keep quiet?
Je, former President Jakaya Kikwete kutoka Tanzania au former President Uhuru Kenyatta wa Kenya? Drop comment yako hapo chini nasubiri. Mimi naitwa Soudy Brown na hii hapa ni Global Gossip Podcast.